Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alipotoa unabii juu ya mwaka 2026 alisema haya kuhusu wakimbizi.
I saw the angel of the Lord
Niliona malaika wa Mungu
going to the camps of refugees.
wakienda kwenye sehemu za wakimbizi.
So I saw a lot of camps, those many camps.
Kwa niliona mahema mengi, mahema mengi.
And I saw the angels passing there,
Naliona malaika wakipita.
passing there
Naona malaika wakipita
in the different camps of the refuge.
kwenye mahema mbalimbali ya wakimbizi.
Those camps
Mahema yote hayo
were so many and in different countries.
yalikuwa mengi na nchi ya nchi tofauti tofauti.
When I saw this,
Nilipoliona hili,
I heard
nilisikia
the voice of the Lord
sauti ya Mungu ikiniambia kwamba
telling me that I have remembered my people.
nimewakumbuka watu wangu, kwa sasa
So now I have come to rescue
nimekuja kuwaokoa
and to bring them back to their nations.
na kuwarudisha kwenye mataifa yao.
So this year, 2026, there will be many refugees going to their country.
Kwa hiyo mwaka huu 2026 kutakuwa wakimbizi wengi watarudi kwenye nchi zao.
It will be news everywhere.
Itakuwa ni habari kila mahali.
Everywhere.
Kutakuwa ni habari kila mahali.
God has remembered his children.
Mungu amewakumbuka watoto wake.
So now he has come to rescue them,
Kwa hiyo sasa amekuja kuwakomboa,
to bring them back.
kuwarejesha.
I said this is a year of heaven what?
Sema huu ni mwaka wa baraka za kimbingu.
Heaven blessing.
Miezi miwili baada ya unabii kutolewa, zaidi ya wakimbizi 4,000 raia wa Burundi wamerudi kwao mwezi Februari, kama mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alivyosema. Nabii akizungumza, wenye hekima husikiliza na kuwa salama.
I heard the voice of God telling me that I have remembered my people.
Nilisikia sauti ya Mungu ikiniambia kwamba nimewakumbuka watu wangu.
So now I have come to rescue
Kwa hiyo sasa nimekuja kuwakomboa
and bring them back to their nations.
na kuwarejesha kwenye mataifa yao.
So this year, 2026, there will be many refugees going to their country.
Kwa hiyo mwaka huu 2026 kutakuwa wakimbizi wengi wakirudi kwenye nchi zao.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.